Saba aliyofanya Bwana Yesu kwa kupitia mfano wa Msamaria mwema. Na Yesu msalabani amesema maneno saba. Maneno saba Yesu ametamka. Na neno la mwisho ndilo akasema, sasa kazi imekwisha. Haleluya. Sasa yameisha. Sasa hakuna mateso tena. Sasa hakuna kifungo tena, maana kazi alimaliza. Tunaanza kusoma kwanza kitabu chetu cha Pasaka ya mwaka huu, Isaya ile 53. Biblia inasema, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wamkatao manyoya yake, nao hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu, ila mwandishi ni Isaya, na Isaya hajaandika maneno yake. Maneno haya anayoyaandika nabii Isaya ni maneno ambayo anaambiwa na Mungu mwenyewe. Isaya ametabiri habari za kuja kwa Yesu tangu kuzaliwa kwake na hata kufa kwake. Na baada ya kutabiri Isaya, miaka 700 zaidi ilipita, karne 7, ndipo unabii wa Isaya ulipotimia. Mungu wetu huwa Hachelewi na wala huwa hawahi. Haleluya! Mungu wetu huwa hachelewi kama ambavyo mwanadamu anaweza ukawaza, na wala huwa hawahi. Yeye anafanya kwa majira yake na kwa wakati wake, na Mungu anakujaga kwa wakati sahihi juu ya maisha ya mwanadamu. Haleluya! Anakutendea kila unachostahili, sio kila ambacho unataka wewe. Ndiyo kawaida ya Mungu. Mungu hutenda na Bwana hutupatia tunachostahili wakati huo, sio kila ambacho unakitaka wewe. Isaya ameongea habari zake, anaongea na taifa la Mungu, lakini anaongea pia na watu wa dunia yote. Anaongea na wanadamu wote watakaokuweko, waliokuweko na watakaokuweko na waliopo sahihi. Yesu ameongelewa habari zake kwa ajili ya ukombozi wetu sisi, mimi na wewe. Haleluya, haleluya. Ninaomba twende pamoja katika haya ya maandiko matakatifu tuliyosoma katika kitabu hiki cha Isaya sura ile 53. Naomba tukayaone kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 10, wakati Yesu anatoa mfano wa huyu Bwana. Na wengi tunajua kwamba ulikuwa ni mfano, lakini kumbe Yesu hapa, Yesu alikuwa anaongea moja kwa moja akijisemea yeye. Kwenye kitabu hiki cha Injili ya Luka, wewe unayenisikiliza uliyeko hapa na unayenisikiliza online katika redio yetu ya Uhai FM, na wewe ambaye unanisikiliza kwa redio moja kwa moja katika sauti ya spika za redio yako, ninaomba utulie unisikilize ninachoenda kusema jioni ya leo, kwa sababu kina faida maishani mwako. Haleluya! Kuna kitu ambacho Bwana tunaomba tukajifunze kutoka hiki kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 10. Naomba twende tukasome maandiko haya, mstari wa 25. Biblia inasema, na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, yaani huyu mwanasheria sasa mfarisayo akamwambia, imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia haki. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, sasa hapa ndo tunaanzia habari yenyewe. Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, ili neno kwa nasibu maana yake kwa bahati, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona huyu aliyepigwa na wanyang'anyi, kuhani, mchungaji, yani kwa lugha ya leo, kuhani akashuka kwenye ile njia ya Yerusalemu ya Samaria, akapita mchungaji, akamuona, maandiko anasema akapita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamuona.
Kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake. Huo mstari ufuatilie vizuri wa 33 na urudia tena. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo. Tunaanza sasa kuyatafuta, kuyanyamvua yale maneno saba au mambo saba ambayo Yesu aliyafanya akitumia, akijitolea mfano, akatumia Msamaria. Mstari wa 33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo. Huyu Msamaria alifika hapo alipo nani? Jamani, anasema inaweza, tuko pamoja kweli? Huyu Msamaria alifika alipokuwepo nani? Nitoe miwani. Simame tuko kwenye sema. Bwana Yesu asifiwe. Niulize tena. Tumeona watu wawili wamepita. Wa kwanza amepita nani? Semina haleluya. Maandiko yanasimulia habari za mtu mmoja. Hajatajwa jina, kumbuka. Ila tu imesemekana alikuwa katika kusafiri, bahati mbaya amekumbana na majambazi, amekumbana na vibaka, wakampiga, wakamnyang'anya mali zake zote. Na katika kumpiga kwake maskini wakamwacha karibu na kufa. Biblia imesema walipomwacha pale njiani, bahati nzuri akaja mshika dini, akaja mtu wa dini, tena kiongozi, sio tu mshika dini, ni kiongozi aliyekuwa anaitwa kuhani. Anapita ile ile njia alipo huyu bwana aliyepigwa na majambazi na vibaka na wanyang'anyi, wakamwacha yu hali ya kufa. Kuhani alipopita, macho yake yalimuona nani? Yalimuona nani jamani? Aliyepigwa. Kuhani macho yake alipomwona huyu bwana yu hali mbaya, kuhani maandiko amesema akapita wapi? Kando. Kumbe kuhani alipokuwa akisafiri, nyuma yake kuna mzee wake wa kanisa, na yeye anapitia hiyo hiyo njia, si wanaenda ibadani. Mlawi ni mhudumu wa madhabahuni. Hawa praise and worship na hawa wachungaji, kuna mashemasi na nini, hao wote katika kabila la Lawi, katika nyumba ya Israeli, hawa hawakupewa katika kule Yoshua alipokuwa akigawanya ile nchi. Hawa Walawi wa kabila la Lawi, Lawi ni mtoto wa Yakobo. Maandiko yanasema wale walipewa, yani waliambiwa kwamba wao watakula madhabahuni, hawakupewa mashamba wala maeneo, hawakukatiwa kabisa katika ile nchi ya Kanaani. Maana walitakiwa watumike, walitakiwa waongoze ibada, walitakiwa waongoze sifa. Yaani katika kabila la Lawi walikuwa wamegawanyika watu wengi, kulikuwa na vitengo mbalimbali. Sifa na kuabudu lazima walitokea kabila la Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani lazima walitakiwa watokee kabila la Lawi. Ndio maana ukifuatilia habari za wazazi wa Musa, Amram na Yokebedi, hao ndio wazazi wa Musa. Maandiko yanasema mtu mmoja wa ukoo wa Lawi ndiye alipoondoka akaenda kupata mke kwenye kabila hilo hilo, akampata Yokebedi, anaitwa mama yake na Musa, baba yake anaitwa Amram.
Badala ya kumsaidia, maandiko yamesema na Mlawi naye alipomuona akafanya nini? Akamfanyaje na yeye? Akapita kando. Ninaomba ushirikiano wako kama kweli tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Akapita kando na yeye. Hawa ni viongozi wa dini wawili, wanajua kabisa kila aina ya habari ya dini na wanajisifia kabisa, wanawakilisha dini mbalimbali, wanawakilisha watumishi wa Mungu, wanawakilisha dunia ya watu wa mchao Mungu kipindi Yesu anakuja. Lakini hawajasaidia dunia, hawajawasaidia watu. Maandiko yanasema baada ya hawa watumishi na viongozi wa dini kupita na wamempita kando, baadaye kwenye hiyo hiyo njia amekuja Msamaria. Akaja mtu mmoja Msamaria, na yeye na chombo chake na usafiri wake anapita ile njia aliyokuwa yule baba aliyekuwa amepigwa na wanyang'anyi wamemnyang'anya kila kitu na wamemwacha hapo karibia ya kufa. Msamaria anapita na yeye maisha yetu, Biblia imesema macho ya Msamaria, na yeye kwa sababu huyu Bwana alikuwa kando ya njia, macho ya Msamaria mwema, na yeye akamuona huyu baba yuko kando ya njia, yuko anaugulia maumivu, damu zinamtoka, amejeruhiwa, anataka hata kukata roho. Msamaria akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Msamaria amesimama. Msamaria ni nani? Naweza nikatoa tu historia ndogo fupi. Samaria, kumbuka Waisraeli walipotoka Misri wakielekea nchi ya ahadi Kanaani, walipofika nchi ya ahadi wakamwambia Samueli, nabii na kuhani na mwamuzi wa kwanza, tunataka na sisi tuwe na mfalme anayeonekana kwa macho. Samueli akalipeleka jambo hili mbele za Bwana kwamba wanang'ang'ania wawe na mfalme na wao wanaona mtu anayetangulia vitani. Kwa hiyo Samueli akawaambia, lakini hamwezi mkastahimili, sisi mfalme wetu, mfalme wenu ninyi Waisraeli ni Mungu peke yake, mmesahau aliyowatendea. Hawa watu wameng'ang'ana, wanataka mfalme binadamu. Baadaye Mungu akamruhusu, ndipo akapatikana Sauli. Na baada ya Sauli, Sauli alivyoyavuruga mambo, Mungu akajitwalia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Daudi, Mungu akajitwalia Sulemani mtoto wa Daudi. Baada ya Sulemani kufa, kulikuwa na kijana wake Rehoboamu mtoto wa Sulemani, ndiye aliyetakiwa tawale. Huyu kijana kama vijana mnavyofahamu, baada ya kujua ya kwamba sasa yeye ndio mfalme, alienda wazee wa Kiyahudi walimfuata Rehoboamu wakamwambia, tafadhali kijana uishi milele, mfalme uishi milele, tunatamani ututawale, tunatamani utuongoze, tunajua wewe sasa ndio mfalme wetu, tunaomba kitu kimoja. Wazee wameanguka, wamepiga magoti mbele za mfalme kijana, mtoto wa mfalme Sulemani, wanamwambia tupunguzie kongwa, tupunguzie kodi, tupunguzie mapigo, tunaomba, tuko chini ya miguu yako, tunaomba tusaidie. Baba yako alitutesa, baba yako alituongezea kodi, baba yako alitutoza, tusaidie, tusaidie. Rehoboamu akawaambia wale wazee, nendeni, baada ya siku tatu mje mchukue jibu. Wazee wakaenda kwa unyenyekevu. Baada ya kuwa wameondoka wazee, Rehoboamu kijana mtoto wa mfalme Sulemani akawatafuta vijana wenzake apate ushauri ya namna ya kuwaongoza na namna ya kuwajibu hawa wazee watakapofuata jibu lao. Vijana wenzake wanaita vijana washikaji zake, wakamwambia, sikia wewe, sikia, hawa watu hawatatambua.
Maskini kijana wa watu akafata ushauri mbaya wa vijana rafiki zake aliokaa nao vijiweni. Wengi wamepotoshwa, vijana wengi tumeharibiwa na mmeharibiwa na ushauri mbaya na makundi ya vijiweni. Wamama wengi wameharibiwa, ndoa zao zimeharibika kutokana na ushauri mbaya. Mtoto wa Sulemani aliharibiwa. Wazee wakaja kuchukua majibu yao. Akawaambia, kama baba yangu aliwapiga sijui kwa nini, mimi nitawapiga kwa nge, mimi nitaongeza kodi, mimi nitawafanya nini. Wazee wakachoka, wakaondoka pale, wanasema tuna nini na kijana wa Daudi? Tuna nini na huyu kijana? Hatufai. Kwa hana hekima ya kuzungumza na wazee. Tangia hapo, baada ya utawala wa mtoto wa Sulemani, taifa la Israeli likagawanyika mataifa mawili. Ndicho ninachotaka, lengo langu ni kukuonyesha Wasamaria ni akina nani. Makabila 10 yakaenda kaskazini, makabila mawili yakabaki kusini. Makabila 10 katika makabila 12 ya nyumba ya Yakobo wakajitenga na utawala wa mtoto wa Sulemani. Wakamtafuta kijana mmoja ambaye alikuwa na yeye ameshindwana na mfalme Sulemani, alikuwa ni askari wake, anaitwa Yeroboamu. Kuna Rehoboamu, kuna Yeroboamu. Alikuwa amemkimbia Sulemani, wakamfuata wazee, njoo tutawale, njoo tuongoze, njoo uwe mfalme. Yeroboamu akaja, ndiye akatawala yale makabila 10 ya kaskazini. Mtoto wa Sulemani Rehoboamu ndiye akabaki na makabila mawili ya kule kusini, ambako ndiko liliko lile hekalu alilojenga baba yake Sulemani.